Marekani imetangaza kifurushi kipya cha vikwazo dhidi ya Iran katika kile waziri wa fedha Scott Bessent alichokiita shambulio kubwa zaidi la kifedha kuwahi kuandaliwa, huku Washington ikitishia pia kuzitenga kiuchumi nchi na taasisi zitakazoendelea kufanya biashara na Tehran. Katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu hii, Bessent alisema hatua hiyo iliyopewa jina la Operation Economic Outcast inalenga kukata kabisa njia za kifedha ambazo Iran inazitumia kuendesha biashara yake duniani. Akitumia pia kauli ya Economic D-Day, Bessent alisema Marekani inalenga kuvunja mahusiano ya kiuchumi na Iran na kuibana Tehran hadi ilazimike kuchagua kati ya kutengwa kabisa na uchumi wa dunia au kurejea kwenye njia ya mazungumzo. Iran sasa ina chaguo mbili tu: kutengwa kabisa kimataifa au kurudi kwenye hali ya kawaida na kupata nafasi kurejea kwenye uchumi wa dunia, alisema Bessent. Wizara ya fedha ya Marekani imesema imechukua hatua katika sekta tano kuu: mali za kidigitali, teknolojia, dhahabu, anga na usafirishaji wa baharini. Pia imeweka vikwazo kwa karibu taasisi, watu binafsi na meli 60. Bessent amesema hatua hizo zinalenga kukaza kamba na kuzuia vyanzo vya mapato vinavyofadhili jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC pamoja na serikali ya Tehran kwa ujumla. Marekani pia imezionya serikali, benki na makampuni yanayoisaidia Iran kwamba hawawezi kudai hawajui kinachoendelea. Bessent hakutaja nchi mahususi, lakini amesema Rais Donald Trump anatarajiwa kuwasiliana moja kwa moja na viongozi wa mataifa mbalimbali na kuwaomba waache kushirikiana na Tehran. Hata hivyo, ufanisi wa hatua hizo umeanza kutiliwa shaka. David Oxley wa Capital Economics amesema sehemu kubwa ya athari inaweza kuwa ndogo kwa muda mfupi, hasa kwa sababu Iran tayari inakabiliwa na zuio la kijeshi la Marekani na takriban asilimia 90 ya mafuta yake yanaelekezwa China. China kwa muda mrefu imekuwa ikikataa kutambua baadhi ya vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran, jambo linaloweza kufanya Washington kupata ugumu wa kuzuia kabisa biashara hiyo. Wakati huo huo, Iran imejibu kwa onyo kali ikisema ikiwa vita vitaendelea inaweza kusimamisha kabisa usafirishaji wa mafuta kutoka eneo la Ghuba. Tehran pia imetoa onyo jipya kwa meli zinazotaka kupita katika mlango wa Hormuz ikisema hazipaswi kufanya hivyo bila ruhusa yake.
Today, at President Trump's direction, the United States Treasury has begun Operation Economic Outcast, an unprecedented campaign against the Islamic Republic of Iran and its enablers. In the Second World War, D-Day marked the historic beginning of a campaign with our allies to target and drive the enemy from its positions, including those in third countries. Today, in that same spirit, we are launching an economic onslaught against Iran's financial connections around the globe. Around the globe. Our objective is to sever every economic lifeline that sustains this tyrannical regime until Tehran stands alone. Iran's fanatics devote themselves to death to America and seek nuclear weapons to do just that. They have murdered and maimed more of our citizens and service members than any other terrorist regime on earth. And they have been at war against America, their neighbors in the Gulf, and much of the world for 47 years. President Trump has taken action that his predecessors have long deferred. And under his leadership, America is no longer managing the Iranian threat. We are ending it. Our great armed forces have laid the groundwork for achieving the president's objective of preventing Iran from ever obtaining nuclear weapons. They have shown America's resolve to finally end this threat. And the strength of America's economy under President Trump allows us to wage this sustained financial operation alongside the might of our military. Iran now faces a very clear choice with only two paths before them: complete global isolation and a subsistence economy, or a path back to normalcy with an opportunity to rejoin the global economy. Today, we are launching Operation Economic Outcast to foreclose every other option available to the Iranian regime. Treasury has mapped every node, Every facilitator and every network that Iran has used to smuggle oil and evade sanctions. Beginning today, the actions of Treasury and other agencies will tighten the noose and block every potential source of revenue that funds the IRGC and the evil Iranian regime.